Mtazamaji wa Matiya TV, leo kimataifa ni huko nchini Burundi ambapo zoezi la upigaji kura nchini humo lilimalizika salama na kwa utulivu hapo jana licha ya fukuto la machafuko ya kisiasa, janga la virusi vya korona, huku upinzani nao ukiituhumu mamlaka kwa udanganyifu. Katika kile kinachoonekana kama uchaguzi wa kwanza wa ushindani nchini humo tangu vita vya wenyewe kwa wenyewe vilivyozuka mwaka 1993, mgombea wa chama tawala CNDD-FDD Jenerali mstaafu Evariste Ndayishimiye ameingia kwenye kinyang'anyiro hicho akichuana na kiongozi wa upinzani Agathon Rwasa na vyama vingine vitano. Rais Pierre Nkurunziza, ambaye serikali yake mara kwa mara imekuwa ikishutumiwa kwa ukiukaji wa haki, hatimaye akaondoka madarakani baada ya miaka 15. Agathon Rwasa alilalama kwamba waangalizi wa uchaguzi kutoka chama chake walitimuliwa kwenye vituo vya kupigia kura. Kulingana na shirika la habari la Reuters, Rwasa alisema itakuwa vigumu kwao kukabiliana na matokeo kutokana na udanganyifu mkubwa, waangalizi wao kufukuzwa vituoni na hivyo kushindwa kushuhudia zoezi la kuhesabu kura. Serikali haikutaka kuzungumza chochote hata baada ya kuombwa kuzungumzia madai hayo ya udanganyifu. Kulikuwa na waangalizi wachache wa kimataifa uchaguzi huo baada ya serikali kusema watatakiwa kukaa karantini kwa siku 14 ili kuzuia kusambaa kwa virusi vya korona wanapoingia nchini humo. Matokeo ya mwisho yanatarajiwa kutoka katika kipindi cha wiki moja. Hizi ni habari za kimataifa na hii ni Matiya TV. Jina langu ni Yasinta Lisu.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.